Amina. Bwana awabariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Ndimangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya waaminio Ujumbe wa Saa inayojulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana jijini Arusha nchini Tanzania. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea unabii ambao ulitoka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kuhusu mvua kubwa ambazo zitanyesha kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambako sehemu ya unabii huu imetimia kwenye maeneo kama vile maeneo ya Dar es Salaam, maeneo ya Zanzibar, maeneo ya Ruangwa, maeneo ya Msumbiji na baadhi ya maeneo ya Uganda. Na ikumbukwe kwamba unabii ulitoa tahadhari dhidi ya mvua kubwa ambazo zitanyesha kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki. Na ikumbukwe Mungu anaachilia anwani hizi ili kuweza kuchukua tahadhari kwa watu wote wa huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati dhidi ya mvua kubwa hizi ambazo zinaendelea kunyesha na zinaendelea kunyesha mvua kubwa na mafuriko makubwa. Watu wote kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati mweza kuchukua tahadhari, kwa sababu unabii ulionya na unabii unaendelea kuonya, na Bwana awabariki.
Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Bwana anasema hivi, katika wakati wa masika, masika yanakuja, kutakuwa na mvua kubwa sana. Niliona wingu zito sana malezi limetanda kwenye maeneo mengi ya Afrika Mashariki, mvua kubwa sana. Niliona maeneo mengi kama vile Zanzibar, maeneo kama vile Kenya, mvua zitakuwa kubwa kwenye nchi kama Kongo, nchi kama Tanzania, maelezo na maeneo ya Msumbiji, na mvua hizi zitakuwa na msukumo mkubwa wa baharini pia. Kutakuwa na upepo mkubwa sana utakuwa unasukuma kutoka baharini kuja kwenye nchi kavu, kwenye maeneo yote ya bahari, katika miji ya Dar es Salaam, miji ile yote ya Pwani pamoja na Lindi na maeneo ya Mtwara. Kwa Bwana sema hivi, kuna mvua kubwa sana. Tahadhari kwenye mataifa haya, serikali iangalie msukumo wa upepo na mwendelezo mkubwa wa upepo wa baharini na kuchukua tahadhari kwa ajili ya vyombo vya baharini na pia hata vyombo vya ndege, kwa sababu mvua hizi zitakuwa ni mvua kubwa sana kiasi ambacho zitakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo Bwana akaniambia nitoe unabii huu leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tahadhari kuu ni kwamba wanaoendesha vyombo vya usafiri kwa maana bodaboda, bajaji, magari binafsi, magari ya abiria, magari ya watoto, kwa maana ya shule, kwa sababu shule zitakuwa zimefunguliwa, wawe na tahadhari sana kwenye eneo ya madaraja, kwenye vivuko mbalimbali, wachukue tahadhari wakati mvua inanyesha, na ikiwezekana wakati mvua zinanyesha, basi wasitishe safari zao, wasubiri kwa muda mpaka waone kwamba usalama umekaa sawa. Ni mvua zenye msukumo mkubwa sana, na kitakacholeta huzuni, kwa sababu tunatoa unabii huu kwa sababu tunawachilia kwenye mitandao yetu, watu wawe na tahadhari sana, kwa sababu niliona pia na hapa naona baadhi ya watu wamechukuliwa na maji. Nimeona pia kwenye mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine, umepata vizuri, na maeneo yote ya ukanda ya pwani pia kwa upande wa Tanzania. Lakini pia niliona kutakuwa na hali au tishio la baadhi ya milima kuporomosha madongo au mawe, sawa eh? Kutokana na hali hii ya mvua kubwa ambazo zinakuja, umepata vizuri. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na serikali za ukanda huu wachukue tahadhari bila shaka yote, lakini naendelea kumsihi Bwana Mungu shori ili vifo balazuri na mauharibifu mwingine usitishwe, na kama ikimpendeza umepata zuri, lakini ni mvua kubwa zinakuja, mvua kubwa sana zinakuja, asema Mwambo Mshuri Yesu. Bwana na awabariki. Amina.
Onde já se foi, como estão a ver, tipo parar.
Mozambique, March 10, 2025.
Ponte, aqui está o rio na mapa.
According to the Mozambique National Institute of Meteorology, Cyclone Jude
Haya, mvua Mombasa jamani, hiyo kama mnavyoona hiyo area 7 hapo hiyo, mvua ndio imeanza hiyo. Neema tupu, neema tupu jamani. Mvua ndio hiyo jamani. Kazi ya amani, watu wa drainage ya nafikiri mwaiona ngoma hiyo. Maji maji kuruka ni barabara yenyewe haionekani. Mombasa raha, Mombasa raha hiyo, mvua hiyo jamani.